Hata hela ya dawa haitoshi, sijui nitafanyaje.
Mimi ndo niko TANESCO hapa, natokea hapo Chapo. Mwambie na Christopher basi wote tukutanie viwanja mwanangu, leo bili juu yangu.
Nakosa hata hela ya kununua dawa, na wengine wanachezea tu hela, wanaanza kula bata.
Poa basi nakurudia mwanangu. Kumbe unaumwa ndio maana unakuwaga mkali mkali. Nikawa nashangaa mbona unakuwaga mkali kila tukikutana, kumbe unaumwa, ushajikatia tamaa mwenyewe. Pole, unaumwa nini?
Wewe sipo kwenye muda wa kugombana na wewe kabisa, kwa naomba uondoke.
Kwa kiburi chako sidhani kama utapata msaada, maana unajikuta una kiburi sana, una matatizo afu bado una kiburi.
Wewe naomba uondoke, nimekwambia ondoka.
Wewe ulijua nitabaki hapa? Hata hivyo ushanipotezea muda. Sasa hivi ningekuwa nimefika huko, naondoka.
Nenda.
Pole.
Zai, unaonekana umekata tamaa sana.
Umechelewa sana.
Nilikuwa nakutafutia nguvu, ni namna gani nguvu zako zipate kurudi. Shika hii. Kunywa, itakusaidia.
Nilishakata tamaa, nikataka nimwombe msamaha Keni, maana nimemkosea sana.
Hilo haliwezekani.
Kwa nini?
Kiapo chetu bado hakijavunjika, hivyo utapoteza kila kitu.
Mbona kama mama anaongea peke yake? Ana shida au kuna mgeni?
Mama,
Be,
mbona unaongea peke yako? Kuna tatizo?
Hamna, niko sawa tu. Ndio unaenda kuchota maji?
Ndiyo mama yangu, naenda kuteka maji ya kunywa pale.
Basi usichelewe kurudi.
Sawa mama yangu, si unajua mimi najua kwamba wewe unaumwa.
Haya.
Nawahi sasa hivi.
Zingatia kwamba ukiwa na mawazo ya kujitoa utapoteza kila kitu, na sio kupoteza kila kitu tu, hata maisha yako yatapotea.
Wewe ni mgeni hapo kazini au? Niletee, ukifika hapa nakupa hela yako. Unapokuwa unaniambia kwamba kuna mabadiliko ya bei unanichanganya. Sasa hapo si nyama fresh uhakika. Nyama choma. Yeah. Sasa tengeneza kilo 1 afu utaweka.
Wewe wekeni kilo 1. Unajua kilo 1 ya nyama inauzwaje?
Hasa 20,000 ndo unaona ja.
20,000 nzima tunakula mchana kweli.
Pia fanya hivyo bwana, huyu jamaa anazingua. Tengeneza kilo 1 afu utaweka ugali kidogo na kachumbari.
Sikilizie mwanangu dakika hapo na naenda kuchukua.
Oa, mwanetu. Yule demu kaja kuchukua hela yake.
Binti bado haja kuchukua hela mwana.
Mwanangu leo ujao mwanangu, usimlipe kwanza hela.
Au vipi tumzingue zingue?
Unajua leo mazingira hujaingiza hata shilingi 100 mwanetu.
Baridi hapo wenyewe hela tutafanyia hata kipengele usiku.
Eh, mwanangu ujao leo mwanangu.
Poa poa.
Hujaingiza hata shilingi 100.
Mbona kama unataka kuondoka, alafu mimi nilikuwa nakuja kwako. Vipi, unaendaje?
Ninapoenda mimi hapa ku.
Nitakusubiria.
Nilichunguza kila pande, nikagundua kuna mtu ambaye ndio kikwazo kinachofanya tushindwe kumuua Ken.
Nani huyo?
Ni msichana mdogo tu ambaye anaitwa Diana. Ni hatua nzuri kutambua hili mapema, maana naiona nguvu kubwa sana ipo ndani ya yule binti. Nilichogundua ni mlisi wa Kadna ambaye alikuwa anashirikiana na baba yake na Ken. Ndicho kitakachotokea kwa hawa vijana ikiwa tutafanya uzembe katika hili.
Ah, kumbe Kadi aliacha mtoto. Hatimaye naona ushindi mikononi mwetu, maana nilikuwa nishakata tamaa kuona Keni nimemlea mimi afu nashindwa kumwangamiza. Japo ili jambo nilihisi mapema kabisa, baada ya kushindwa kumuua mara nyingi.
Kama tuliweza kuwaua wazazi wao, basi hatutashindwa kuwaua hawa watoto wao. Habari njema ni kuwa kati ya hao hakuna anayejua nguvu iliyopo ndani yake, na kizuri zaidi bado hawajuani.
Kaka, naomba hela.
Ah, wewe binti una kichaa, unataka hela nikulipe mara ngapi? Sasa nimekulipa hela. Unataka nikulipe mara ngapi hela? Eh? Hujachukua hela yako hapo.
Kaka, mimi hamjanipa hela.
Ah, umelipa bwana. Hela amechukua binti.
Wewe kashachukua hela, unataka nini kwani?
Ah, sasa anataka nini babu? Anataka nini? Unataka nini wewe binti? Hela nishakulipa, unataka nikulipe mara ngapi? Eh? Acha kuzingua mtoto wa kike.
Kwa bro, mambo vipi?
Fresh kama kawaida sasa.
Wasikia, sio kitu kizuri kudhulumu haki ya mtu. Hebu mpe hela yake aondoke bwana.
Oa mwanetu, ulikuwepo muda ambao nilikuwa natoa hela nimemlipa huyo demo, ulikuwepo? Eh? Wewe jao, mimi nitakuzingua mwanetu. Hela yake nishamlipa alafu unakuja kudai hela. Eh, kama nani?
Kwa nimesikia kila kitu, nimesikia mlivyokuwa mnapanga kwamba mnataka msimlipe. Nimesikia niko hapo, mimi nimesikia kila kitu bro. Sikia, usitaki mambo yawe mengi hapo. Hebu mpe hela yake aondoke.
Wewe unakujaje kwenye mazingira yetu kutishia mwanetu, eh?
Kwa bro, mimi nikibadilika na kwa kitu,
Wewe unakujaje? Wewe unajua vizuri mimi babu. Eh, waulize hao wote hapo. Kama mimi nani hapo?
nisikize bro. Mimi nikibadilikaga na kwa mtu mbaya.
Eh?
Kama unataka kunijua utanijua. Kwa mwambie mshikaji wako atoe hela binti aondoke bana.
Oa mwanetu.
Kwa mwambie mwenzako atoe hela.
2,000 tu anapigia makelele, analeta chobo 2,000 ambayo sio ya kwake.
Kwa mimi nikibadilika 2000 kuona nashindwa kumpatia hela yake aondoke.
Chukua hela yako. Ah.
Kama unaiona ndogo.
Ondoka, usije tena, usilete chakula tena. Ondoka, ondoka.
Ona sasa ulivyokuwa na kiburi. Nimekusaidia hata kusema asante hamna, unanipita.
Sijakuomba msaada wako sasa.
Naonekana umetoka mbali sana. Najua utakuwa umechoka, nisubiri na kitu. Sorry kwa kuchelewesha. Nimekuletea maji ya upoze koo kidogo, najua utakuwa umechoka sana.
Hawakwambia na shida na maji no?
Sio kwa nia mbaya, lakini si unajua jua linawaka ile, alafu itapendeza sana ukianywa, maana ni ya baridi pia.
Sina shida na maji yako.
Sema na zawadi hapa nimekuletea, ukiipenda itapendeza zaidi, kwa maana ni kwa ajili yako.
Kwani wewe alikwambia na shida na zawadi zako mimi na japo wewe nisikize kwa makini. Hivyo zawadi zako nazoziletesha mimi sizitaki.
Okay, sawa. Enjoy your day. Maji utakunywa basi.